Hii ni Corner Kick kutoka Mafoto Media. Jina langu ni Dickson George na karibu uweze kupata taarifa za kimichezo ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo. Kuna taarifa nyingi ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikishtumu kwamba klabu ya Simba ina migogoro katikati yao. Na hii ni kauli ya mbunge na mwanachama wa klabu ya Simba Dr. Hamis Kigwangalla akizungumzia kuhusu klabu yake. Lakini madai yake makubwa, anadai kuwa anamtaka Mangungu aitishe kikao. Kama nikiisoma nukuu yake kwa jinsi ambavyo imeandikwa, Dr. Hamis Kigwangalla amesema, kama ni kudaiana tu tena bila mikataba, basi na sisi wana Simba Sports Club Tanzania tunamdai mwekezaji pesa nyingi sana. Tulimtaka aweke bilioni 20 kwenye akaunti yetu ili tununue bonds. Kumbe hakuweka. Kama angeweka, tungenunua bonds za miaka 25 at a coupon rate of 15%. Tungepata faida ya bilioni 3.19 kila mwaka. Kwa miaka 7 aliyotuzubaisha bila mafanikio yoyote yale, tungevuna bilioni 22.33. Deni la pili ni pesa alizotukosesha kutokana na ufadhili wa Azam. Bilioni ngapi? Kwa mwaka ni bilioni 3, kwa miaka 7 ni bilioni 21. Aliendelea Dr. Hamis Kigwangalla kwa kuuliza, katika nukuu anauliza hivi: na yeye matangazo yake alikuwa analipa ufadhili kiasi gani? Tayari kwa haya mawili tu tunamdai mwekezaji Glazerbay zaidi ya bilioni 44.33. Taja na wewe madeni mengine tunayomdai Glazerbay ili twende sawa. Dr. Kigwangalla kuishia hapo, aliendelea pia kwa kusema, halafu wajumbe wa bodi waliokurupuka leo kutoka usingizini tuna jambo nao. Watuambie walimpa Glazerbay mamlaka ya kumiliki timu yetu kwa msingi upi? Maana akufuata prospectus ya mchakato wa transformation kwa kampuni ilivyotaka. Nimemuona ndugu Isa akiitumia memorandum ya kampuni. How? Kama mchakato wa kulipia hisa haujakamilika, hiyo document haina nguvu yoyote ile. Ile bodi yao waliokuwa wanakaa haina maana yoyote ile. Na wala Simba Sports Club haijauzwa na wala haidaiwi na mtu. Kimsingi tumerudi ground zero. Ile bodi ilikuwa genge la watu walioiteka tu timu yetu kinyemela. Kwa taarifa za ndugu Isa, maana yake Glazerbay hana haki wala mamlaka yoyote yale kisheria kwenye Simba. Simba Sports Club ni klabu ya wanachama kwa 100%. Wanachama tunamtaka ndugu Mangungu aitishe mkutano mkuu haraka tuamue hatma ya klabu yetu. Kwenye mkutano huo aandae hesabu za mapato na matumizi ya Simba, kuanzia viingilio vya getini siku za mechi, mikataba ya mauzo ya bidhaa, mkataba ya mauzo ya haki za matangazo ikiwemo ya bidhaa za Glazerbay, Mbet na kadhalika, mapato ya CAF, robo fainali zote na kadhalika. Ndugu Mangungu na kamati tendaji. Alimalizia Dr. Kigwangalla kwa kusema, ndugu Mangungu na kamati tendaji wakishindwa kufanya hivi, tutaingilia kati kwa kuunda kikosi kazi maalum, task force, cha kuiokoa klabu yetu. Hii ni nukuu ya kauli ya Dr. Hamis Kigwangalla ambaye ni mwanachama hai wa klabu ya Simba.
Mohamed hajawekeza Simba bado. Hajawekeza kwa sababu kuwekeza angekuwa ameweka ule mzigo wa bilioni 20. Na mpaka tunavyoongea hapa, labda kama ameweka jana ama juzi, lakini kwa taarifa nilizonazo mpaka mwezi uliopita alikuwa hajaweka bilioni 20 Simba. Kwa hivyo ili awe mwekezaji angepaswa kuzilipia zile hisa zake. Baada ya kuzilipia zile hisa zake, sasa tungesema huyu amewekeza. Alafu sasa tungetaka kujua kuanzia pale hizo pesa alizowekeza zinaenda kufanya kitu gani. Lakini kwa sasa yeye ni mfadhili tu wa Simba na ni mwanachama kama mimi tu. Lakini kwa maana ya kwamba yeye ni mwekezaji, bado hajawa mwekezaji wa Simba.
Unajua hizo mambo za hasara, sijui kuna hasara fulani imepata. Kuna siku alisemaga amewekeza bilioni 20 Simba ambao hajaweka bado. Akasema ameweka bilioni 25, alafu jumla ikawa bilioni 85. Hizi ni story tu aga anapenda kuziongea kwenye media. Sijui kwa nini huwa anafanya hivyo, lakini kiukweli bado hajawekeza pesa. Na anavyosema anapata hasara, mtu anaweza akajiuliza maswali mengi kidogo. Ukiamua tu kuhoji, unaweza ukajiuliza anapata hasara kwa nini? Ameweka kitu gani? Lakini na yeye anapata faida gani kutoka Simba? Hiyo faida anaipata bure ama anaipata kwa compensation gani? Haya ni maswali ambayo unapaswa kujiuliza, kwa sababu jezi za Simba mpaka tukaitwa na yule rafiki yangu Haji Manara Makolokolo, Makolo FC. Tumeitwa Makolo FC kwa sababu tumeweka matangazo mengi sana. Yeye yule Haji Manara alipogombana na rafiki yake Mohamed akaamua kutupa na hilo jina, lakini alikuwa akimaanisha yale matangazo ya bidhaa za Metli. Sasa yalikuwa mengi sana. Yale matangazo yanawekwa kwa mkataba upi? Hiyo mikataba haiko wazi kama ipo, na pengine hata haipo hiyo mikataba. Kwa hivyo tungepaswa kujua yeye anavyoweka matangazo ya biashara zake kwenye Simba, analipa kitu chochote ama halipi? Kama analipa, hicho kitu kinaenda wapi? Umenipata? Alafu pia mambo mengi hayako sawa ndani ya Simba. Kwa mfano, nafahamu huwa anatoa michango wakati wa usajili, hatuwezi kukataa, lazima tutambue kwamba na yeye anatoa kidogo. Lakini anatoa kwa mkataba upi? Yaani kwa makubaliano yapi na Simba? Kwa hivyo lengo la sisi kutoka kwenye mfumo wa kizamani kuja kwenye mfumo wa kisasa wa transformation siku zote limekuwa, na mimi nilishiriki kwenye vile vikao vyote vile mwanzoni kule. Kwa kweli lengo haswa, hata sisi tulikuwa tunakubali tunawapinga kina Mzee Hamisi Kilomoni, lengo letu tulikuwa tunataka kuona Simba ikiendeshwa kicorporate zaidi, kisasa zaidi, kwa kuweka mifumo ya good governance, mifumo ya kifedha, mifumo ya uwazi, yani mambo yayo yanaeleweka yanavyoendelea kule ndani ya Simba. Ndio tulichokuwa tunakitaka sisi. Kwa hivyo hicho hatujakipata, sasa hivi ndio usiri umeongezeka. Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hivi hatuwezi kujua unaweka Mo Dewji Foundation, unaweka Mo Energy, unaweka nini. Hizo bidhaa unazitangaza pale, unalipa chochote ama haulipi? Una mkataba wowote na Simba ama hakuna mkataba wowote? Unaweka pesa yako ambayo unatutajiaga tu sisi kwenye media kwamba umeweka bilioni 25, umeweka bilioni 20. Sasa umeiweka kwa makubaliano gani? Yaani mwekezaji, mfanyabiashara mkubwa kama yeye ambavyo amezoea kujinasibu, angepaswa kueleza anataka kuingia makubaliano fulani na Simba, anataka kuweka kitu fulani, na katika kuweka hicho atapata hiki, atapata hiki, atapata hiki. Inapaswa kuwa hivyo, ndio biashara ilivyo. Kwa hivyo sasa hayo mambo yote hayapo. Kwa hivyo Simba haijaenda kuwa a corporate body ambayo inajiongoza kisasa zaidi. Yaani Simba imebaki kuwa tu na ujanja ujanja na uswahili mwingi kama ambavyo ilikuwa, pengine hata zaidi ya ilivyokuwa zamani. Kwa hivyo mimi sina mvutano wowote na yeye. Mambo ambayo yangepaswa kuwekwa sawa ni hayo. Mifumo ya utawala iwekwe sawa, mifumo ya uongozi iwekwe sawa.
Na hii ndiyo tamati ya ripoti ya leo kutokea Corner Kick ya Mafoto Media. Jina langu ni Dickson George, lakini nikukumbushe mtazamaji wetu kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata taarifa za kimichezo ukiwa wa kwanza, na usisahau kusubscribe ile chaneli yetu ya Mafoto Sports TV.